Katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya 32 ya kipindi cha kawaida cha mwaka A, na tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 13. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Nao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akisema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Wapendwa katika Kristo, Injili yetu Dominika hii inaendana kabisa na maudhui ya kipindi cha kiliturujia ambacho kinakaribia kuisha mwaka huu A, kwa tukiishi mwaka huu ambao ni kipindi cha kawaida cha mwaka A. Somo yanatuongelea kuhusu mwisho, kuhusu hitimisho la safari yetu. Somo la kwanza unaongea kuhusu hekima, somo la pili linasema kuhusu siku za mwisho na kadhalika. Lakini somo la Injili hasa linagusia uhusika wetu tunapoelekea mwisho wa mwaka A wa kiliturujia. Ni kwamba katika kuelekea mwisho wa mwaka wa kiliturujia kutakuwepo na kutoa mahesabu, yani kutoa mahesabu au kutakuwepo na kutoa ripoti ya kile ambacho tumeweza kukifanya na kukusanya katika kipindi hiki chote cha mwaka wa kiliturujia. Tumekuwa tukitembea, tukijifunza, tukialikwa kubadilika, kuwajibika, kupenda, kusamehe na mambo kama hayo. Sasa je, mfuko wetu umejaa yale mema tuliyoyatenda katika kipindi cha mwaka wa kiliturujia au una mapungufu? Ndio maana tunapewa sasa mfano huu ambao ni mfano mgumu kweli, ambao kati ya mifano ya Yesu Kristo alitoa mfano wa wanawali 10. Ni mfano mgumu kweli, unatupa maswali mengi. Kwanza kujiuliza, kama bwana harusi alikuwa anakuja, bibi harusi alikuwa ni nani na yuko wapi? Na pili, hawa wanawali wenye busara kama kweli walikuwa ni watu wa mcha Mungu au wa Kristo, kwa nini wanakataa kutenda tendo la huruma au la wema la kuwagawia wenzao mafuta? Na hata hivyo wale ambao walikuwa hawana busara walipoenda kutafuta mafuta na kurudi, wakuta mlango umefungwa, walipoomba wafunguliwe, kwa nini Bwana aliwakatalia? Na swali jingine ambalo kujiuliza, walipoenda kununua kwa wauzaji, hao wauzaji ni wakina nani na haya mafuta ni nini haswa na hii taa ni ipi? Kuna maswali mengi ambayo unaweza kupata katika mfano wa Yesu Kristo. Tuanze na yale ambayo ni rahisi. Cha kwanza kabisa tutambue kwamba hapa Yesu haongelei masuala ya matendo mema kwa maana ya kwamba, kwa maana ya charity, maana ya tendo la huruma kwa wenzako. Anatukumbusha tu kwamba safari yetu ya kihujaji hapa duniani Na kwa mantiki ya mwaka huu wa kiliturujia mwaka A ni sawa na huwa wanawali 10, ambao katika kutembea katika mwaka wa kiliturujia tulihitajika kuwa na taa, na taa ambayo ilikuwa inawaka. Taa ambayo inawaka manake ni imani ambayo ni hai. Imani ambayo ni hai. Na imani ambayo ni hai inahitaji mafuta, inahitaji kile ambacho kinaifanya iendelee bado kuwaka, unafanya mwanga wake uwe hai. Mafuta haya ni nini haswa? Mafuta haya ni matendo yetu mema. Mafuta haya ni kuishi upendo kwa Mungu ambao unajidhihirisha kwa upendo kwa jirani. Sasa tunapofanya matendo mengi mema, tunapokuwa tunapenda kama Mungu alivyotuagiza tupende wenzetu, kama kielelezo cha upendo wetu kwake, ndivyo taa yetu inapokuwa na mafuta ya kutosha na hata ya akiba, endapo itakuwa imeanza kufifia ni kuongeza tu. Sasa haya mafuta ambayo ni matendo mema, haya mafuta ambayo ni ule upendo wako kwa jirani, ni mafuta ambayo huwezi kushirikishana na mwenzako, huwezi kumgawia mwenzako. Huwezi kwamba babako alitenda matendo mema, aliwasaidia watu, alikuwa mwema, alikuwa anaheshimu watu na kadhalika, useme sasa mimi mtoto nimekuwa mvivu, sijafanya yote yale kwa sababu alifanya mengi, basi anigawie yale matendo mema aliyoyafanya ili na mimi basi yanikomboe au basi yafanye taa yangu isizimike. Hapana. Hii ni taa ambayo ni imani, na imani ambayo ni ya kibinafsi, maana kila mtu anayo ya kwake binafsi, inalishwa tu na matendo mema na ya huruma ambayo anafanya mtu muhusika, na sio ambaye amefanya rafiki yake au ambaye amefanya baba yake au mama yake na kadhalika. Baba yako alifanya matendo mema au mama yako alifanya matendo mema, rafiki yako alifanya matendo mema mengi tu, lakini hawezi kugawia zile neema ambazo amezipata kutokana na matendo mema. Hawezi kugawia zile baraka ambazo amezipata kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu tu alimpenda jirani ipasavyo. Hivyo ili wewe uweze kuwa na taa yako ikiwa inawaka, imani yako iweze kudhihirika kwa sababu inawaka, yani ni mwanga, inabidi uilishe na matendo yako mema, matendo yako ya huruma. Kama hujafanya, unaambiwa urudi ukayafanya matendo mema, lakini pia kuna hatari ya kufika ukute mlango umefungwa. Hivyo tumia fursa yako ulionayo sasa, tumia muda wako ulionao sasa kufanya matendo mema na kukusanya mafuta ya kutosha kwa ajili ya taa yako ambayo ni imani yako kwa Mungu na imani yako kwa Kristo, ili iweze kuwa daima hai. Hiyo taa lazima uwe na matendo mema, uwe na upendo kwa jirani ambao tumeagizwa kama amri kuu ya kufanya tukiwa hapa duniani. Sasa kusanya mafuta ya kutosha ili hata anapokawia bwana harusi kuja, wewe uwe una shida, una wasiwasi kwa sababu una mafuta ya kutosha. Tunaambiwa bwana harusi anakuja usiku wa manane. Usiku wa manane maana watu wanakuwa hawana ile taarifa, yani hawana ule utayari. Watu wanakuwa hawana ule utayari kwa sababu ni saa 6 usiku. Usiku pia inamaanisha anakuja wakati kila kitu kinaonekana kinaenda ovyo, kila kitu ni kibaya, giza na kadhalika. Pale unapoona kabisa kwamba hapo Mungu hayupo, huo ndio usiku huo katika maisha yetu ya kihujaji hapa duniani. Sasa kipindi hicho unahitaji kweli hiyo taa. Kipindi unapoona maisha yako hayaendi, huoni njia, unaona kama pala kila kitu ni giza, labda ugonjwa unakusumbua, umekutesa mpaka unaanza kukosa imani kwa Mungu, unaanza kukata tamaa na kadhalika. Hii taa ambayo ni imani inakuwa ni ya muhimu sana, na hii taa inakuwa hai endapo tu wakati unahiji hapa duniani ulitenda matendo mema, ulifanya matendo ya huruma. Haya yatakuwezesha wewe kuona hata ile giza la usiku wa manane wanapokuja bwana harusi, wewe huna shida, unamwona bwana harusi na pamoja naye unaingia harusini, unakaribishwa na kuingia harusini. Kwa hiyo mwaliko ni kwamba kila mmoja ajitafutie mafuta, kila mmoja achangamke pale alipo katika nafasi yake, yupo kazini, yupo nyumbani kwenye familia, yuko shuleni, yuko chuoni, yuko wapi. Fanya matendo mema, wapende majirani zako, wahudumie majirani zako, wajali majirani zako, waheshimu majirani zako. Jitahidi kutokuwasengenya, jitahidi kuwa msaada kwao, na kama wakikukosea basi jitahidi kuwasamehe. Kwa kufanya hivyo utakuwa unakusanya mafuta ambayo yatatosha kuilisha taa yako Ili iendelee kuwa hai mpaka atakapokuja Bwana wetu. Katika ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo kuna ujio wa kwanza na ujio wa pili. Katika somo la pili inatufanya tukumbuke kwamba ujio unaoongelewa hapa ni ule ujio wa pili, kwa sababu tungeongelea ujio wa kwanza, hawa wanawali ni wana wa Israeli ambao nusu walimkubali Kristo na nusu hawakumpokea Kristo. Nusu ambao walikuwa wamejiandaa vizuri kumpokea Kristo, nusu walikuwa hawajajiandaa kumpokea vizuri Kristo. Tungeweza kusema nusu ni kama kina Bikira Maria, kama Mtakatifu Yosefu, na yule Simeoni mzee ambaye alimpokea Yesu kule hekaluni akiwa bado mchanga na mambo kama hayo, no? Kwa hiyo walikuwepo nusu ambao walimkubali Yesu Kristo na nusu ambao walimkataa. Wale waliomkubali Yesu Kristo wakaingia na bwana harusi harusini, wale waliomkataa wakawa wamechelewa, no? Sasa katika ujio wa pili sasa ambao ni ule ambao wanakuja kuchukua walio wake ili waende kuwa pamoja naye katika ufalme wa milele. Huo ujio wa pili tunatakiwa sasa sisi tuwe na taa zetu zikiwa zinawaka, maanake imani zetu ziwe hai, na hii imani yetu inakuwa hai kwa sababu tu ina mafuta, mafuta ambayo ni matendo mema, kwamba imani yetu ijidhihirishe pia kwenye matendo yetu, isiwe tu imani ya maneno, isiwe tu ya maneno. Lakini ndugu zangu, jambo lingine ambalo la kujifunza hapa, hawa wauzaji ni wakina nani wanaouza mafuta? Hawa ambao wanasambaza mafuta ni wakina nani? Hawa ni manabii, hawa ni mapadre, hawa ni masista, hawa ni makatekista, hawa ni ndugu, jamaa na marafiki ambao wanatuasa daima kutenda yaliyo mema, ambao wanatukumbusha wajibu wetu wa kutenda mema, ambao wanatuelekeza kutenda mema. Ukiona mtu anayekumbusha kuhusu kutenda jema fulani, kutenda wema fulani, wewe ambao ulikuwa huna tena wazo la hilo, ukiona anakukumbusha ujue huyu ni muuza mafuta, huyu anakuuzia mafuta, anajaribu taa yako iweze kuwa hai kwa kuwa na mafuta katika chupa yako ya mafuta, ili taa yako isije kazimika njiani. Kwa hiyo wasikilize sana wale waliokuzunguka, wasikilize sana waliokuzunguka, make mapadri, masista, makatekista, maaskofu, walimu, ndugu, jamaa, marafiki, wale wote ambao katika maisha yako, wasikilize sana, hasa wanapokusihi kuhusu kutenda mema, kwa sababu kutenda mema, kumpenda jirani, ndio mafuta ya taa yako kuelekea kwenye uzima wa milele. Bwana Yesu atakapokuja akute taa yako inawaka. Bwana Yesu atakapokuja akute ukiwa tayari ili akufungulie uingie pamoja naye harusini. Usije ukachelewa ukajikuta umefungiwa milango. Wakati gani unakuwa tumechelewa? Tunakuta ameishi maisha yake yote vibaya tu, hajatenda aliyo mema, amekuwa ametenda watu vibaya, amekuwa akisengenya wengine, amekuwa akiwatukana, hawaheshimu na kadhalika. Ghafla anaugua. Akiugua anaugua ugonjwa ambao sio wa kupona, ugonjwa ambao haumruhusu kurudi kwenye maisha ya kawaida na kutenda yaliyo mema. Sasa anakuwa ameshachelewa kweli kukusanya mafuta. Sasa hivi ni mgonjwa kitandani amelazwa, hoi, anaendaje kukusanya mafuta? Anaendaje kutengeneza mafuta ambayo yataweza kuilisha taa yake ambayo ni imani yake ili aweze kuingia mbinguni Yesu anapomuita? Inakuwa ni shida. Na nani anaweza kumgawia sasa mafuta? Unafikiri ndugu zake kwa kutenda matendo yao mema wanaweza kumgawia ambaye sasa wewe ndugu yetu kitandani uweze tena kutenda mema, chukua mema niliyotenda mimi iwe taa yako ikusogeze huko? Ngumu. Hakuna. Wema unaotenda wewe, umpendo ulionao kwa jirani unakufaidisha wewe kama wewe, unakupa neema wewe kama wewe, unakupa baraka wewe kama wewe. Na hizi neema na baraka huwezi kuzigawa kwa rafiki yako, kwa ndugu yako, kwa mdogo wako, kwa kaka yako, kwa dada yako, kwa mama yako, kwa watoto, huwezi, kwa sababu unazipata kwa ajili yako na kwa ajili ya safari yako ya kiujaji hapa duniani, kama chakula cha taa yako, kama lisho la taa yako, ili taa yako iweze kuwa daima hai. Ndugu zangu, ulikuwa labda hujaanza kukusanya mafuta ya kutosha, anza leo, hujachelewa. Fanya matendo mema, fanya matendo ya huruma, waheshimu wenzako, wasamee wanaokukosea, jaribu kuishi matakwa ya Mwenyezi Mungu. Taa yako itakuwa hai na yenye mafuta ya kutosha pindi atakapokuja Bwana mara ya pili kutuchukua ili kwenda naye katika ufalme wa milele. Kwa haya na mengine ambayo tumeshahubiri kipindi cha nyuma kuhusu taa na kuhusu mafuta ya taa, Mungu awabariki sana. Nawatakia Dominika njema. Tumsifu Yesu Kristo.